Mwanzo akasema chifu wa kwanza kabla ya kuingia Mwingereza au Mjerumani, chifu alikuwa atangazi kwamba amekufa, walikuwa anaficha. Baada ya siku ndio wanamzika, wanatangaza kwamba amekufa. Hawasemi kwamba amekufa. Kama yatanga yagabe ngoma, yani ametoa utawala, hajafa. Basi anazikwa. Watoto wa kiume wote angalau amezaliwa leo alikuwa hanyonyi, alikuwa hanyonyi, wote wanatoka kwenye matiti. Na madume ya ng'ombe yalikuwa hayapandi, yanafungwa mpaka hapo watakapomsimika mtawala mwingine ambaye katika ukoo huo wa Wahinda, ambaye amezaliwa akiwa na uwezo kama baba yake, amefichwa sehemu asionane na baba yake. Ilikuwa ni mwiko, kiona baba yake, baba yake anakufa, ndio analetwa kuja kusindikwa, ngoma zinalia. Kuna ukoo mmoja ambao ni walikuwa ni wasimikaji wa utawala huo, wanasimikwa, baadaye mambo yanaendelea. Hilo ni moja. Tuna ngoma zetu za kitamaduni zinaitwa Abazuera. Tunacheza tumesimama. Chakula tunachokitumia mara ya kwanza yalikuwa ni maziwa, nyama ya ng'ombe, mbuzi. Basi upande wa nyama, nyama ya ng'ombe, mbuzi na nini? Nyama pori kwa tugusi na kondoo, mbuzi na ng'ombe, maziwa, vitu vitatu ndio asili yetu ambayo tunakitumia. Nyama zingine pori na mambo mengine ambayo tutumia. Samaki mpaka leo mimi sijawahi kutumia hata kuku.
Yaani utamaduni wako kwamba hujawahi kula samaki.
Mpaka leo hata kuku sijawahi kumgusa.
Kwa nini? Ni kuna mwiko gani kula kuku?
Ilikuwa ni kawaida. Kama wewe, kwa sababu wewe hulagi punda, sio wengine wanakula punda. Au wengine hawalagi nguruwe. Ni kawaida yetu ya kuzaliwa, acha kwanza, ya ukoo, chimbuko na kuzaliwa na utamaduni wetu, ulikuwa tutumii chakula kama hicho. Hata wanyama pori hatutumii. Sisi wafugaji wa ng'ombe na kondoo tunawafuga, lakini tulikuwa tuwatumii. Watoto walipoanza kusoma walisumbuka sana shuleni kwa ajili ya chakula kile, lakini sasa hivi tumeshawaruhusu, wako kwenye vyuo, wengine wako kazini, wengine sekondari, anakwenda kupanga sehemu, maziwa hayako, nyama ya ng'ombe ni ya shida. Tumeshawaruhusu sasa hivi wanakula. Tumeanza utamaduni mwingine sasa wa mwingiliano. Mambo wanavyosema kwamba utandawazi, achieni watoto wale wanachokitaka. Mila zimebakia na sisi. Sisi kwani watu wa kuhama kutafuta malisho. Ndio maana hatukupata mkoa kwamba tukae tufahamike miaka zote hizo kwa 1900 na 450. Lugha na misemo, sehemu ambayo tukiingia tunataka kuiga sehemu hiyo lugha ya pale, tuelewe na watu wa pale, kama Msukuma na Mdakama. Waliokuja Rusubi wanaongea Kisubi, walioingia hapa Buzinza wanaongea Kizinza, wanasema chi haweziri kwa sababu waelewane na watu wa hapa. Lakini kidogo hata ile lugha yetu tunaelewana, Kinyankole kinafanana na Kizinza. Kizinza akiongea na mwenye yake akiongea lazima wasikilizane, labda tu ile misemo na misamiati.